Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Twakufungulia Biblia
Rafiki yetu, mtazamaji wetu, tunakukaribisha tena kwenye mwendelezo wa masomo haya. Tunajifunza Biblia kwa kutumia mwongozo, na leo ni siku ya Alhamisi. Tuna somo tena zuri linalosema mvua ya mawe.
ya mawe.
Sio mvua tu ya kawaida, mvua ya mawe, nzige na giza.
Mawe
Mvua ya mawe, nzige na giza. Bado tuko kwenye mapigo. Haya ni mapigo yaliyotokea kule Misri. Basi kabla tujaendelea, tupate kuomba. Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu, tunalitukuza jina lako kwa wema wako na upendo wako. Umetuleta tena siku ya leo tujifunze, wewe ukiwa mwalimu wetu.
kabisa
Ombi letu Baba, endelea kutufundisha, endelea kutupa usikivu, tuelewe sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amina.
kabisa. Amina. Yaani ukijaribu kuangalia safari ya mapigo haya sita iliyotangulia, damu, vyura, chawa, mainzi, tauni, mifugo pale. Baada ya tauni ikaja nini? Ikaja majipu.
Si ndio tunakuja kwenye mvua. Majipu.
Ukaona yani kama yanaendelea kuwa magumu, kukaza, yani kama ni fimbo, mkono anazidi ni mwalimu ni
Kukaza. Anakaza mkono.
anakaza mkono
Kama ni fimbo anakaza mkono.
ili mtoto huyu asikie.
Maumivu yaingie.
Lakini baada ya nani lile pigo la sita ile jana, nadhani jana nilikuwa na mwenzako hapa, yule jamaa amepata uchungu, ile majipu imemfanya awe na uchungu.
Kwenye jipu.
Sasa Mungu, kwa hiyo Mungu akaufanya moyo wake kuwa uchungu, kwa sababu ile alipiga kwenye mshono, mengine alikuwa hayamgusi moja kwa moja, sasa yanamgusa, akaumia.
Yeye mwenyewe kawa sehemu ya maumivu.
Kwa hiyo Mungu kumbe Mungu alimchapa, alimfanya kuwa mgumu, alimchapa vizuri, na anaendelea ya matatu haya ya mwisho yanaendelea. Mvua ya mawe, tuanze fungu la 18 sura hii ya 9 mpaka 21, alafu tutaenda 27.
Yanaendelea.
Sura ya 9 fungu la 18 mpaka 21, alafu tutaenda 27. Kwa ufupi tu.
9:18. 18 linasema, tazama, kesho wakati kama huu nitanyesha mvua ya mawe nzito sana, ambayo mfano wake haujakuwa huko Misri tangu siku ile ilipoanza kuwa hata hivi sasa.
Kuwako.
Basi sasa tuma wahimize waingie ndani wanyama wako na hao yote ulionayo mashambani, kwani kila mtu na kila mnyama apatikanaye mashambani wasioletwa nyumbani, hiyo mvua ya mawe itanyesha juu yao, nao watakufa.
27.
Nakuja 27. 27. Farao akatuma watu na kuwaita Musa na Haruni na kuwaambia, mimi nimekosa wakati huu. Bwana ni mwenye haki, na mimi na watu wangu tu waovu.
Unasema ametubu nini?
Ndio hapo sasa.
We mvua ulishashuhudia mvua ya mawe kabisa, mawe barafu zile bawe kabisa.
Barafu yanapiga.
Sasa maagizo, Mungu akasema nitanyesha mvua ambaye haijawahi kutokea tangu, sisi tunasema tangu uhuru, tangu mwaka 61.
Tangu uhuru.
Sasa tangu Misri ianze kuwepo mvua kubwa.
Haijawahi kuonekana.
Lakini uangalie Mungu katika uweza wake, pale anapoonyesha hukumu na rehema pia anaonyesha. Akasema toa taarifa, yeyote ambaye atataka kujisalimisha na mifugo yake akae ndani, ambaye hataki kunisikia, si mimi nataka nishughulike na wenye kiburi
Aingie ndani. Abaki huko apigwe na mawe.
ili niwafanye wawe wagumu zaidi na nionyeshe misuri yangu kwamba naweza, mimi ni Mungu wa dunia yote. I say, mvua ilinyesha, mvua ilipiga.
Ilipiga.
Uliona toba, ulisikia toba.
Nikasikia anakubali kwamba yeye na watu wake ni waovu.
Ushakuona mtu yuko kitandani anasema, yani kwa ugonjwa huu Mungu hapa amenipata, nikitoka kitandani nitamtumikia.
Basi. Basi. Nitatubu.
Alafu akitoka kwanza alishasahau.
Kweli.
Twende pigo lingine la hilo la mvua, hilo la saba la mvua. La nane, si amekataa, si amezidi kufanya moyo wake kuwa mgumu. La nane, nzige. Asoma fungu sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5.
Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao na kumwambia, Bwana Mungu wa
Wa Waebrania.
Waibrania asema hivi, je, utakataa hata lini kujinyenyekeza mbele zangu? Wape watu wangu ruhusa waende zao ili wanitumikie. Au kwamba wakataa kuwapa hao watu wangu ruhusa waende zao. Tazama, kesho nitaleta nzige waingie ndani ya mipaka yako, nao wataufunika uso wa nchi, mtu asipate kuona hiyo nchi, nao watakula mabaki ya hayo yaliyopona yaliyowasalia baada ya ile MvuaYaMawe. Watakula kila mti umeao kwa ajili yenu mashambani. Hey, tari.
Hatari! Mvua ilipiga ikaachia masalia kidogo,
Ilipiga. Ikapiga piga majani pale.
yalibaki majani, mimea fulani hivi nini, watu walikuwa wanatumaini pamoja na matatizo yote haya, lakini tutapata chakula.
Nzige sasa wanakuja.
Sasa Mungu akasema, ninyi si mmekaza msuri, mimi nakaza wangu, nakaza mkono, napiga mvua. Nzige sasa.
Nzige.
Una uzoefu wa nzige wewe? Wewe unafahamu nzige kweli?
Nzige si wale hao wanaokulaga nani?
Achana na senene, panzi hawa nzige.
Wanaokulaga mimea, mahindi wakinani pale wanakula. Hao ndio wanaita wa vijeshi.
Ulisha kutokea wapi? Ulishasikia umetokea wapi?
Nimewahi kuona hapa Ruvu.
Ruvu, eh? Kuna wakati mwingine ilitokea kanda ile ya magharibi ikiwa inaitwa Katavi. Wizara ya Kilimo ilileta ndege helikopta kuja kunyesha wale wadudu nani dawa ili wale wadudu wakimbie. Yaani ni mawingu, ni kama wingu. Sasa anasema nchi yote ya Misri itafunikwa. Ni wingu ambalo linafunika. Unasema linanyesha, ni mvua, sio mvua sasa. Hii ni nzige inaenda kushambulia yaliyosalia.
Nzige
Walipigwa au kupigwa.
walipigwa.
Na sasa hapa wanapiga miungu. Kuna miungu ambayo ilikuwa inajitambisha kwamba wao ndio wanaleta chakula,
Watu watakula, watashiba, hamna shida.
watu watakula. Sasa hata hicho chakula ambacho kimeletwa na miungu yao kinaondolewa sasa. Wewe unacheza na Yahwe, unacheza na Mungu.
Hapa Mungu wa kilimo kapigwa hapa.
Si unajua kuna watu hawalimi mpaka ameita nani, amefanya maarifa fulani.
Ndio.
Wanasema maarifa ya kipumbavu.
Maarifa.
Yupo Yahwe. Na sasa hapa walikiona. Umeona fungu, umeona hapo, tumeona mafungu mpaka hiyo ya 5, ikafunika nchi yote. Ulitazamia. Haya, 16 anasema ndipo Farao akawaita Musa na Haruni haraka. Akasema nimemfanyia dhambi Bwana Mungu wenu na ninyi pia. Na basi sasa na wasi nisameheni dhambi yangu mara hii. Hii ni mara nyingine anatubu. Mkamwombe Bwana Mungu wenu aniondolee kifo hiki tu. Akatoka kwa Farao na kumwomba huyo Musa sasa. Wewe ungegoma usingegoma? Huyo ametusumbua mpaka muda huu.
Bado
Bado anahitaji maombi. Lakini Musa akaenda kuomba na mambo yakawa namna hiyo. Akanyosha mkono kuelekea mbinguni kama alivyoelekezwa na Bwana. Upepo ukaja ukapeperusha wale nzige, habari kukaa kweupe.
Kuondoa wale nzige.
Sasa angalia mtu ambaye ana moyo mgumu. Yaani hatari ikitoka, hatari ikiwepo, ugonjwa ukiwepo, wewe hata kanisani anakuja.
Anakubali. Anamkumbuka Mungu.
Hata kanisani anakuja. Kama ni nyumbani unaweza kushangaza matumizi ametoa, anasema yani mkiwa anakuwa mnyenyekevu akiwa kitandani pale, analetewa ananisupu, analetewa kiburi hamuna.
Kawa mnyenyekevu.
Fara.
Huu ni unyenyekevu wa kifarao, kwa sababu alipotoka pale si nzige wameondoka, habari ni ile ile.
Wa kifara.
Mungu akasema sasa anapiga ya 9.
Ile ile. Mwendo ni ule ule.
9, soma 21.
10:21.
10:21.
Nasema Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kuelekea mbinguni, kuwe giza juu ya nchi ya Misri, watu wapapase papase gizani. Basi Musa akaunyosha mkono wake kuelekea mbinguni, kukawa na giza nene katika nchi yote ya Misri muda wa usiku wa siku tatu. Hawakupata kuonana mtu na mwenziwe, wala hakuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku tatu. Lakini wana wa Israeli wote walikuwa na mwanga makaoni mwao.
Angalia giza, ulishakutana na giza, giza, giza kweli, giza lenyewe.
Lakini sio sababu hata usiku kunakuwa na giza, lakini unatembea.
Wanasema giza linapokuwa nene kweli kweli,
Kunakaribia kukucha.
acha na giza, yani oxygen inakuwa kama inapungua hivi. Oxygen hata upumuaji. Sasa siku tatu, piga picha, walipigwa.
Alipigwa.
Akaja na toba kama kawaida, naomba mniombee sasa, nendeni mkamtumikie Bwana. Nani ile pigo lililopita, ili lililopita la nzige, unajua alisema baada ya ile toba, basi mtaenda kumtumikia Mungu, lakini basi muende ninyi wanaume tu.
Nendeni basi
Akasema hapana, tutaenda na wake zetu, tutaenda nani. Safari hii anasema basi muende, lakini msiende na nani wanyama hao.
na mifugo.
Akasema hapana, lazima tumtumikie Mungu na mifugo yetu na mali zetu. Sasa jamaa amekasirika. 28, Farao akamwambia Musa, nenda zako ujiangalie, usinione uso tena, kwani siku hiyo utakayoniangalia uso wangu utakufa. Hivi ni mtu aliyetubu huyu?
Hapana, bado.
Musa akasema, umenena vema, mimi sitakuangalia uso wako tena. Umejibizana au hujajibizana?
Akawa mnyenyekevu, basi mimi naondoka kama umeamua.
Sio akusema namna hiyo. Musa alisema, wewe usimnifukuza wewe, yani wewe unataka uniambie alisema, basi kama wewe umenifukuza basi na mimi naona.
Umenena vema, mimi sitakuangalia uso wako tena.
Yeye mimi naona alivyosema. Yesu alijibu kwa kiburi, naye akajibu kwa kikakamavu akasema, umenena vema, wewe wasema hakika hutaniona uso wangu tena. Yaani hapa kiburi cha nani kinatundisha msuli, huyu naye Mungu anatundisha msuli, anasema sasa utaona.
Ndio.
Tusubiri kesho tutakapoona. Mungu anasema sasa nakuja ni hili la mwisho. Yesu ametundisha, anasema usinione tena. Wewe una haja hata kwenda. Nitapiga huko huko kutoka juu. From satellite. Unatoka na nini hapa? Mapigo matatu ya mwisho na toba za kifarao hizi.
Nimepata kuelewa kwamba kiburi kinasababisha tusiwe na toba ya kweli. Yaani pale tu ambapo kitu kinakuumiza, unasema Mungu naomba nikitoka basi.
Ndio unamkumbuka Mungu.
Lakini unapopata tu nafuu, kama kweli ulikuwa umelazwa labda kitandani, unasema basi nimepona jamani, nimepona basi.
Na sasa hiki kiburi, sorry, hiki kiburi chake kilikuwa yani kinachochewa na nini?
Na
Kwa nini asingeachia tu? Kwanza si alishasema hao watu ni hatari, hao watu ni hatari, hata wageni wetu, taifa la kigeni likija linaweza au wakawa ni watu wa hasara kwetu, wakaungana na maadui zetu. Kitu gani kilikuwa kinamfanya kwamba huyu asiwaachie hao?
miungu alikuwa naamini kwamba nao wana uwezo fulani watakuwa naye, watamsaidia. Kwamba anakubali kwamba okay, Mungu amefanya hivyo, lakini akibaki kidogo anakumbuka miungu yake. Kwamba
Lakini hii miungu waga haiwakamati watu tu holela holela. Uwaga kunakuwa na vitu ambavyo mtu ameshika.
sasa agano si wameaganana na nani?
Unajua nzi anafia kwenye kidonda. Farao anafia kwenye kidonda kwa vipi? Angalia jinsi anavyotubu pale, anasema Nendeni basi wanaume tu, niacheni wake na watoto, baadaye niacheni na hiyo mifugo yenu.
Waendelee kubaki mifugo.
Kwa hiyo yeye amewachukulia watu kama mifugo yake, watu wake wa kuwatumikia, wa kumtumikia, na ananufaika nao.
Mm.
Kwa hiyo sio yeye tu Farao, na miungu yao yake inanufaika na hawa watu.
Mm.
Huyu mtu kutubu, maana kutubu ni kwamba unaachilia ile dhambi, unaachilia ile kitu.
Na imani yako kwa miungu.
Kwamba hawa ndio wanaonufaisha kwa kupitia hii kitu.
Mm.
Rafiki yangu, haya mambo ni zaidi ya simulizi ya kale. Haya ni mambo yanayoendelea hata sasa.
Mm.
Mungu anahitaji kujitambulisha kwamba ni wa kutumainiwa na kusikilizwa, lakini miungu inayoshikilia wanadamu katika mapigo mabaya, majipu maovu ni inatokana na maamuzi ya kujitakia kwa sababu tu ya kushikilia tu fedha, dhahabu, vitu vinavyopita kama chambo vile.
Mm.
Sijui rafiki yangu umeshikwa na nini hasa? Sijui ni watoto, sijui ni mume, sijui ni vitu, sijui ni mifumo, lakini hii imeanguka, imekwisha kufeli. Yawe ndio Yawe.
Mm.
Ni wakati wa kumrudia Mungu.
Amina.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa neno hili. Kuna mtu anahitaji kukurudia sasa, anataka kuachia Mungu fedha, anataka kuachia Mungu mifugo, anataka kuachia Mungu watu ambao amewashikilia maishani kwa manufaa yake, na anashindwa, anadhani ataishije, labda kuna biashara haramu, haijalishi. Baba, kwa jina la Yesu tunaipiga miungu hii kwa damu ya Yesu, tunaipiga kwa jina la Yesu miungu yote ikaachie umateka wake na watu wako wakakurudie kwa kutetemeka na hofu tele, maana wewe ndiwe tu unastahili kusikilizwa. Ni katika jina la Yesu. Mpaka kesho tulete tena. Amina.
Amen. Amen. Rafiki yetu, mtazamaji wetu, hapo ndipo tumefika mwisho wa masomo yetu kwa wiki hii. Napo siku ya kesho tunakuja kufanya muhtasari kupitia masomo yote kwa kujibu maswali, na kama una swali siku ya kesho jitahidi ulete, lakini sisi tutakuja kufanya summary, muhtasari ya masomo yote tukipitia somo toka tulivyoanza ya wiki hii. Basi hapo tumefika mwisho. Mwenyeji wako nilikuwa mimi Geoffrey Omondi.
Nami Enos Mwakalindile.
Karibu sana kwa siku ya kesho. Amen.
Amen.